Kinyume.
Karibu sana bwana, show ni Kinyume. Na leo katika Kinyume tuna zawadi za sanitizer kwa mshindi atakayepatikana katika hii show. Na leo tunataka watu watamke neno ambalo ukilitamka kwa kwenda mbele unapata jina la kampuni moja maarufu sana hapa nchini kwetu, lakini ukitamka neno hilo kwa kurudi nyuma unapata neno la kiungo cha mwili wa mwanadamu. Wewe unadhani neno gani hilo? Nakukaribisha katika show. Naitwa Mombeki, nyuma ya kamera Hubs, sound engineer Yusuf. Hii ndio Kinyume.
Kinyume.
Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Tuna zawadi hapa sanitizer, ukiweza kutujibia swali letu vizuri kabisa.
Poa.
Nataka ututamkie neno ambalo ukienda kwa mbele neno hilo unapata jina la kampuni moja maarufu sana hapa nchini kwetu. Lakini neno hilo hilo ukilitamka kinyume unapata kiungo cha mwili wa mwanadamu.
Huo mtihani sasa. Mkono.
Eh?
Labda mkono.
Hapo umerudi nyuma umeenda mbele hapo.
Hapo nimeenda mbele.
Ukienda mbele unapata jina la kampuni nilisema. Mkono kampuni gani hiyo?
Ukienda mbele unapata jina la kampuni. Mguu.
Nini?
Mguu.
Mguu kwa mbele kwa nyuma hapo?
Kwa mbele.
Tulisema ukitaja kwa mbele unapata jina la kampuni. Mguu kampuni gani?
Basi hiyo sio. Hiyo sio hiyo, hapana. Nimechemka mzee.
Kinyume.
Bwana, nataka unitajie neno ambalo ukilitamka kwa kwenda mbele unapata jina la kampuni maarufu sana hapa nchini kwetu. Lakini neno hilo hilo ukilitamka kwa kinyume unapata jina la kiungo cha mwili wa mwanadamu.
Neno hilo wanaita ni Dar es Salaam.
Eh?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam ukirudi nyuma unapata kiungo cha mwanadamu kipi?
Unaweza ukapata kisigino.
Eh?
Unaweza ukapata nani? Kichogo.
Kichogo ukienda mbele unapata nini?
Paji.
Eh?
Paji.
Paji ukienda nyuma unapata nini?
Mgongo.
Eh?
Nyuma unapata paji la uso.
Dar es Salaam imeenda wapi hapo?
Dar es Salaam si ndio imekuja katika ukirudisha maneno nyuma. Ukirudisha nyuma unapata Dar es Salaam.
Yani kwa kwenda mbele, yani inamaanisha kwenda mbele, yani ni sawa na safari au unaelekea unakokwenda.
Eh?
Kwenda mbele ni sawa na safari au unaelekea unakokwenda, yani kuliko pangilia naenda sehemu fulani, aidha Msasani, Matx au sehemu fulani Mikocheni, Mwenge au sio, utapata jibu hilo kwamba naenda mbele.
Unaenda mbele. Unaenda mbele ukirudisha kwa nyuma unapata jina la kiungo cha mwili wa mwanadamu.
Jina la kiungo cha mwanadamu kirudishwa kwa nyuma, unaweza kusema unarudi kwa kusudio, lakini huwezi kurudi bila kusudio la kule unakokwenda kulimetokea lipi.
Eh?
Lakini kama kwenda mbele, nachotambua ni mtu unaenda, ni ushaamua kumove.
Umemaliza? Jibu ni nini?
Labda unaweza kusema kisigino, kiungo au tuseme mgongo, umeona, kichogo. Kwa hiyo unaporudi nyuma unakuwa na hisia vile vitu usijigonge sehemu inaweza labda kuumiza.
Usijigonge. Usijigonge sema inaumiza.
Ni sawa yani kwamba unaenda mbele unaona, unaporudi nyuma lazima utumie kama dereva sasa anaendesha gari anapiga reverse anarudi nyuma, lazima uangalie side mirror kushoto kulia, sije
Setimila ni kwamba unaona magari mengine?
mengine au unaona watu, kuna watu sije nikakanyaga au watoto, mimi narudi nyuma reverse, wazungu wanasema. Lakini kwamba unarudi nyuma la, Inategemea kwamba unarudi nyuma kifaida, unarudi nyuma kimaendeleo au tuseme unaenda mbele kimaendeleo au kibiashara naenda mbele, lakini
Kwa hiyo jibu ni lipi hapo? Ni setimila au ni livers? Au kisigino, goti, kichogo?
hapo kichogo kisigino, yani kwamba kuwa makini navyo hivyo vitu usije ukaumia kama utarudi nyuma.
Kinyume.
Nataka unitajie neno ambalo ukilitamka kwa kwenda mbele unapata jina la kampuni maarufu sana hapa nchini kwetu, lakini ukitamka neno hilo hilo kwa kinyume unapata kiungo cha mwili wa mwanadamu.
Tigo. Sawa ama? Tigo ndio jina la kampuni. Kinyume unapata goti. Ama nimekosea?
Rudia tena.
Tigo si ndio jina la kampuni? Ukienda kinyume unapata goti, kiungo cha binadamu.
Bwana ameshinda, tumempata mshindi wetu wa leo wa kinyume. Najibu ndio hilo hilo kwamba Tigo, ukienda mbele unapata Tigo jina la kampuni, ukirudi nyuma goti. Mshindi wetu anaitwa Rehema. Hongera sana Rehema.
Asante.
Mimi napenda kusema kwamba nashukuru sana wewe unaitazama kipindi hichi kupitia channel yetu ya YouTube, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, ili kuweza kupata vipindi vilivyo bora kabisa. Nyuma ya kamera alikuwa Hubs, sound engineer Yusuf. Mimi ni Mombeki. Tuendelee kukutana katika vipindi vijazo na muendelezo wa Kinyume na show nyingine nyingi zaidi. Mpaka siku nyingine tena. Ciao.
Kinyume.